Taarifa zingine ni kwamba zaidi ya familia 100 katika kijiji cha Siyu, kaunti ya Lamu, zinakadiria hasara baada ya takriban minazi 250 kukatwa ili kutoa nafasi ya ujenzi wa barabara itaunganisha kijiji hicho na eneo la Shanga. Wakazi ambao wamejawa na hasira sasa wameilaumu serikali kwa kutowahusisha katika mpango wa ujenzi huo wa barabara na badala yake waligutushwa tu na hali ya ubomozi na ukataji miti ukiendelea katika mashamba yao.
Ndio hiyo sasa. Unaona vile eh. Mbona saa zile ulikuwa unaniosha ndoo?
Hata hilo kwanza wale wahusika wenyewe haya na waanzie hawa wazungumze hata mpaka. Minazi yote ambayo kwamba imekatwa na itakatwa, nafikiri karibu minazi 500 itakuwa ishakwenda. Ni masikitiko mangapi hayo? Kama yule mama alipokuja amekueleza yule mama kwamba kuna fence, ameweka maendeleo yake, ana mihogo, ana mihembe, leo ana kuku ndani, ameweka kila kitu. Leo amekwenda kuvundiwa, amepa masaa 24, ikiwa hataondosha fence wataingia force. Yemeni, la kusikitisha ni uongozi gani ambao utafanyiwa nani hiyo?
Barabara ya kutolewa ni hiyo nyingine. Sasa nataka kujua na hii barabara nyingine, kwa sababu kila mmoja ana shamba. Usawa alikuwa ni kila mwenye shamba aje waje wapime, wasurvey kutoka shambani mpaka mwisho wa barabara, wajue mashamba gani yaliyopita. Lakini hawakuja kutoa taarifa yoyote, wamekuja na vifaru vao, wamekata minazi. Asubuhi ukiinuka ukaenda shambani kwako, umeona minazi iko chini tu, na ukiuliza waambiwa bwana ni serikali.
Na kwingineko.